Hujambo mwanamichezo wa Sam Media, karibu na tupate kuangazia mechi ya dabi ya Simba Sports Club dhidi ya wananchi Young African, mechi ambayo inatarajiwa kuchezeka hapo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Na hii leo ni tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2023. Ninayekuongozea jahazi hili naitwa Official Sam. Karibu tupate kuangazia mechi hii ya dabi. Omari Masanyika, mechi ya dabi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa timu pinzani, yani Yanga pamoja na Simba Sports Club. Tukumbuke msimu uliopita ya Simba walishinda magoli mawili katika mechi ya dabi chini ya uongozi wa kocha Binasri Nabi. Yanga alipoteza, Simba katakata na ushindi wa magoli mawili. Unadhani raundi hii ya mechi hii ya dabi ya tarehe 5, unadhani kweli wekundu wa Msimbazi wataibuka tena na ushindi au watapoteza?
Yaani kwanza tukianza na mechi ya mwisho ambayo Simba na Yanga wamekutana ni katika Ngao ya Jamii, na timu ya Simba Sports Club ambayo ipo chini ya Robertinho Aveiro fundi pira objective alimfunga huyu kocha wa Young Africans wa sasa hivi ambaye ni Mwalimu Gamondi, Miguel Gamondi, ambaye naye mpira wake ni mzuri tangia amewasili Young Africans. Aliwasili tu vizuri kwa goli 5-5, yani alikuwa anagawa dozi za 5G. Katika dabi ambayo inakuja Jumapili, tutegemee tu kuona mpira safi, kwa sababu hata wasemaji wa hizi timu wenyewe kama Ahmed Ally amekubali kwamba mpinzani wao ni moja kati ya mpinzani mgumu, ambayo yani mechi hiyo haitakuwa nyepesi kama watu wanavyodhania. Lakini pia ameendelea kusisitiza kwamba Kibu Denga, Kibu Dennis, the Rastaman, watu wamtegemee kuonyesha maajabu yake. Kwa hiyo ni mechi ambayo yani kichambuzi ukiangalia inaenda kuwa tu na muonekano tofauti, yani inakupa ladha tofauti ya dabi nyingine ambazo kama dabi za hapo nyuma tulizoea mwanzo. Fiston Kalala Mayele obviously atakuwa tu pale ili atupe ushindi, lakini kwa sasa hivi Young Africans tunategemea yote anaweza akashinda. Ikiwa Azizi akishindwa kushinda, atashinda Pacome Zouzoua, atashinda Max Nzengeli, hata Ayubu nani Konkoni anaweza akashinda.
Kwa hiyo yani kwamba kiufupi tu yani kati ya Simba Sports Club na Yanga unampa nani 3%, unampa nani alama tatu na ambaye anaweza kashinda?
Huo mtego na uepuka, kwa sababu kuzitoa alama tatu tuachie wale watu ambao wao wapo katika michezo ya kubashiri. Lakini Young Africans katika, yani tukizungumzia mpira wa makaratasi, Young Africans wana karata kubwa zaidi ya kushinda kutokana na mwendelezo wa mechi zao. Wamekuwa waruhusu magoli sana kama Simba Sports Club. Simba amekuwa safu yake ya ulinzi inaruhusu sana magoli, lakini pia hata uchezaji, yani ile domination ya mpira kutokea katika engo ya backline kuja kwenye midfield mpaka wanaenda kwenye forward, kwa Young Africans wamedevelop pakubwa sana, ambapo kwa sasa hivi tu eneo la striker pale katika engo ya umaliziaji ndipo ambapo kuna zingua zingua, lakini kwa Simba imekuwa tofauti kidogo.
Lakini unaionaje Yanga? Yanga wanaonekana wamekasirika kweli kweli. Mechi ya dabi kichapo cha goli mbili, goli la kwanza likifungwa na Inonga Baka na goli la pili likifungwa na Kibu Mkandaji. Lakini kwenye mechi ya Ngao ya Jamii bado tena tukaona Simba wakashinda. Huoni kama Yanga wana hasira awamu hii wanaenda kulipa kisasi cha nguvu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Sidhani kama Yanga atakuja na hali ya kutaka kulipa kisasi, ingawaje tutegemee mchezo wa dabi kutokuwa wa kawaida, kwa sababu pamoja na Young Africans kuwa na mechi dhidi ya Simba Sports Club ambaye ni mpinzani wake, ni mtani wake wa jadi ya miaka mingi, lakini ukumbuke Young Africans pia anakabiliwa na michezo ya kimataifa ambapo atacheza na moja kati ya timu bora kabisa Afrika, ambapo timu hiyo imeshacheza na Simba Al Ahly, ambapo wametolewa katika michuano ya African Football League, watu ambao nao wamezihifadhi hasira zao kwa kiasi kikubwa sana na wanatarajia kuja kuporomosha kipigo kizito katika ardhi ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Simba alifanikiwa kuondoka na sare ya goli 2 kwa hapa nyumbani na kule pia akaondoka na 1-1. Kwa hiyo katika mechi ya dabi hii ambayo inakwenda kuchezwa, sitarajii kama Yanga wataiweka ile hali ya kisasi mara baada ya kuonekana wanakabiliwa na michezo mizito ambayo inakuja hapo mbele, lakini tutegemee tu chochote kinaweza kikatokea kwa Simba. Unaweza kumpa karata hiyo kwa sababu ana nafasi yeye, amesha kuwa katika uzoefu baada ya kucheza na Al Ahly. Kutoa sare na Al Ahly unajua sio kawaida.
Naam, hayo ni maoni ya Omari Masanyika, mchambuzi manguli kabisa. Alfa Mohamed Kitogo, mechi hii ya Simba Sports Club dhidi ya Young African ni mechi inayosubiriwa sana na mashabiki wote wa timu pinzani. Unadhani wewe alama tatu hapa unampa nani? Unampa mwananchi au unampa Simba?
Kwanza kabisa kwamba tukiangalia jinsi ambavyo Yanga jinsi wanavyocheza, ukiangalia na Simba jinsi wanavyocheza, yoyote anaweza akapata ushindi katika mechi hiyo kutokana na jinsi ambavyo performance za timu zote, timu yoyote anaweza akapata ushindi. Ila kwa kurahisisha kwa yule ambaye anatusikiliza kupitia Sam Media, niseme tu kwamba kuna 60% ya draw, kuna 40% ya mtu yoyote kuweza kupata ushindi. Mtu yoyote hapa anaweza, timu yoyote inaweza ikapata ushindi, na ule ushindi ni katika 40%. 60% naona kabisa kuna draw inakuja. Hivyo ndio naweza labda mimi nikatabiri. Ila kusema nani atashinda, wote hapo vizuri. Ukimwangalia Simba ameweza kudraw na Al Ahly. Al Ahly wana spidi. Ukiangalia spidi ambayo wanayo Al Ahly, ukiangalia na Yanga, unaona kabisa hapa kwamba Simba ingawa ndio anaruhusu magoli, mabeki yake wanaruhusu magoli kule safu yake ya ulinzi, ila anaweza pia ana ushindani, yani ni timu ambayo yenye ushindani. Kwa jinsi ambavyo Yanga wana speed wanaweza wakazuiliwa na Simba. Ila ukiwaangalia pia Yanga jinsi wanavyocheza, wamekutana na timu ngumu sana, wameweza kupata ushindi. Ukimwangalia Aziz Ki, ni mchezaji ambaye anaweza kaamua matokeo muda wote ule, anaweza kupata ushindi. Kwa hiyo ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia performance ya Yanga wachezaji wake, unaona kuna kwa mchezaji unaona hapo kuna ushindi upo. Ukiangalia performance ya Simba Baleke, ukimwangalia Kibu Dennis, ukimwangalia Chama, Ngoma, wanaweza kaleta mabadiliko. Niseme tu kwamba ni mechi ngumu, ila pia kuna uwezekano wa mtu yoyote kufungwa, pia kuna uwezekano wa draw. Yaani mimi naona draw au mtu kufungwa.
Wekundu wa Msimbazi Simba wamemchagua Kibu Dennis Mkandaji kama ndo mgeni rasmi katika siku hiyo ya mechi ya dabi ya tarehe 5. Unazungumziaje hili? Wewe unadhani Kibu Mkandaji kweli atawakanda tena wananchi au wataishia patupu tu?
Kwanza kwa kitu ambacho walichokifanya, mimi naona kwamba watampa tabu sana Kibu Dennis. Yaani atakuwa mtu ambaye aidha anaweza akaingia na confidence kubwa sana au inaweza ikamtoa kabisa kimchezo. Kwa hiyo mimi sioni hizo jinsi ambavyo Yanga walifanya kwa Aziz Ki, sasa hivi naona wanafanya Simba naona wanafanya kwa Kibu Dennis, naona si kitu kizuri kwa mchezaji kumwekea, kwa sababu kuna uwezekano wa mchezaji kumtoa kimchezo, yani akashinda kufanya performance nzuri zaidi.
Unamwonaje Nzengeli, mzee wa Kunzingeli Nzengeli kutokea katika klabu ya Young African? Unadhani huyu hataweza kuwazingilia Simba, hataweza kuwafunga ikiwa aliwafunga Singida Fountain Gate kichapo cha magoli 2 kipindi hicho cha kwanza? Unadhani hataweza kuwafunga kweli Simba? Maana huyu naye kiwango chake ni kizuri kweli.
Ukimwachana na Nzengeli pia kuna Aziz Ki naye. Ukiangalia ndio maana nikasema kwamba wachezaji wote wa Yanga ni wachezaji ambao wana uwezo kukupa matokeo. Wachezaji wote wale wa Yanga. Ukiangalia pia na wachezaji wa Simba, yoyote anaweza kukupa matokeo kwa mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana nasema ni mechi ngumu sana. Nzengeli mchezaji mzuri, Yahya mchezaji mzuri, Aziz Ki mchezaji mzuri, ukija Chama mchezaji mzuri, Ngoma mchezaji mzuri, Baleke mchezaji mzuri, Kibu mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunaona kabisa hapo kuna draw au mmoja anaweza akashinda, na goli ambalo la kushinda hapo sio mawili, ni moja tu. Yaani kama kuna mtu atashinda basi ni goli moja tu.
Naam, hayo ni maoni ya Alfa Mohamed Kitogo, mchambuzi manguri kabisa kutokea hapa Sam Media. Sasa twende kwenye upande wa kimataifa ambapo tunaona Wydad Casablanca pamoja na Mamelodi Sundowns wamefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali. Hao wataenda kuchuana na mpaka aweze kutokea mshindi ambaye atatoa kombe la African Football League. Unadhani ni nani atafanikiwa kutoa kombe hili? Je, Mamelodi atafanikiwa au Wydad atafanikiwa? Omari Masanyika, unalizungumziaje hili kati ya Mamelodi pamoja na Wydad Casablanca? Unadhani ni nani ambaye ataweza kuzichapa karata vizuri na kulichukua kombe hili?
Tukianza na namna uchangaji wa karata, ukiangalia mara nyingi sana kwenye michuano hii ya kimataifa ambayo Simba amekuwa akishiriki, mara nyingi yani timu ambayo imekuwa ikimtoa Simba inafika fainali au inaenda inachukua ubingwa pia. Lakini kwa safari hii imekuwa bahati mbaya kwa Ahli ambapo wao wameshindwa kulitetea kwanza jina lao, lakini pia kuthibitisha ile kauli ambayo imekuwa ikiangaziwa mara nyingi kwamba mtu ambaye atafanikiwa kumtoa Simba huaga mara nyingi anaenda anafika fainali au akachukua ubingwa kabisa. Lakini hilo naweza nikalithibitisha au kuliona kwa Mamelodi Sundowns. Of course Mamelodi Sundowns amefanikiwa kumtoa moja kati ya klabu bora kabisa Afrika, klabu namba 1 Al Ahly imetolewa na Mamelodi Sundowns kwa goli moja ambalo alishinda nyumbani Mamelodi. Lakini wakaja katika uwanja wa nyumbani wa Ahly wakafanikiwa kutoka na sare ya 0-0, jambo ambalo linathibitisha hata mchezo wa fainali yani unaweza karata zako nyingi ukampa zaidi Mamelodi, kwa sababu pia nyingine kwa Wydad Casablanca amekutana na Experience ile ya Tunisia, ambayo Experience ya Tunisia mechi zote mbili amekuwa ni mpinzani wa kawaida sana, wa kawaida sana, kwa sababu katika mechi ya mkondo wa pili wamekaziana mpaka wanaenda kufika hatua ya matuta, na hapo ndipo alipotolewa Experience. Kwa Mamelodi Sundowns na kocha wao yule alivyokuwa na usongo, game ipo kwa Mamelodi. Kwangu mimi naweza nikampa karata Mamelodi anachukua ubingwa.
Naam, hayo ni maoni ya Omari Masanyika. Alfa Mohamed Kitogo, wewe unadhani ni nani ambaye ataweza kuzichanga karata vizuri na ondoke na kombe hili la African Football League kati ya Mamelodi Sundowns kutokea huko Afrika Kusini, au atachukua Wydad Casablanca? Wewe unadhani nani atachukua atakayeweza kuchanga karata vizuri hapa?
Na mimi niungane na Omari Masanyika kwa sababu ukiangalia mechi ya Mamelodi na Al Ahly ni mechi ngumu. Ukiangalia kule ugenini ambapo Al Ahly alipokwenda, ukiangalia na huko alipoenda Misri kule ndio ambayo ndio mechi ya mwisho, ni jinsi ambavyo walikuwa wanacheza. Wamecheza na wachezaji wachache sana uwanjani ile mechi na wameweza kupata matokeo mazuri tu na kutangulia kwenye hatua inayofuatia. Ila ukiangalia Wydad kwa jinsi ambavyo walivyocheza katika mechi yao ya mwisho na mpinzani wao jinsi alivyokuwepo, unaona kabisa kwamba Mamelodi ni bingwa Africa Football League kwa mwaka huu, kwa sababu Mamelodi ni timu ambayo nzuri sana jinsi inavyocheza, jinsi ambavyo wachezaji wake jinsi walivyo, jinsi ambavyo yani kikosi chake kimekamilika. Wydad ni timu ambayo inaweza ikafungika mbele ya Mamelodi.
Naam, hayo ni maoni ya Alfa Mohamed Kitogo. Lakini mechi hizi mbili, yani Wydad Casablanca dhidi ya Mamelodi Sundowns, ni timu ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana. Watu waangalie ni nani ambaye atafanikiwa kulitoa kombe hili la African Football League. Hapa studio nilikuwa na wachambuzi wangu manguli kabisa, Omari Masanyika pamoja na Alfa Mohamed Kitogo. Nikusii tu endelea kuungana nasi kwa vipindi vingine vijavyo, ili uendelee kuenjoy kabisa kwa habari za motomoto za kimichezo, ili uendelee kuenjoy kabisa. Mimi nilikuongezea jahazi hili naitwa Official Sam. Endelea kusubscribe ili siku zote uendelee kuwa wa kwanza. Na hii ni Sam Media.
Lakini kabla hujamaliza, watu ambao wamekuwa wakiamini kwamba Kibu Denga au rasta zile za Kibu Denga zinampa nguvu yeye kuiamua dabi, wakumbuke Young Africans pia ipo rasta nyingine ambaye ni Crispin Ngushi, ana uwezo pia kuiamua hiyo dabi, na inshallah.
Yes. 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 Ngushi, Crispin Ngushi naye msema huyo tunaona katika mechi ya Simba ambapo walicheza na Yanga, mechi ile ya ngao ya jamii. Crispin Ngushi alipewa nafasi lakini akawa anaanguka peke yake, anaanguka anguka ovyo tu, ana mpira anaanguka ovyo. Inawezekana na hiyo ikawa ni sababu kubwa ya kocha Gamondi kushindwa kumpa nafasi.
Mchezaji kuanguka sio kushindwa yeye kuonyesha uwezo wake katika nafasi ya pili, lakini pia tutegemee kwamba kuanguka kwa mchezaji ile mambo ya kiufundi hapo tarajia.
Naam, hiyo hayo ni maoni tu ya nyongeza ambayo ameweza kuiongezea Omari Masanyika. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe endelea kusubscribe ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Rangu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.